Onyesho lililopita kwenye Jua Kali.
Yaani pale alipo ana degree na anajitambua vizuri kabisa.
Maria huyo huyo?
Maria amediriki kunidanganya hadi mimi kuhusu elimu yake.
Na kuomba Linda, naomba unisaidie. Hali ni mbaya kuliko unavyofikiria.
Ana ni mdhaifu sana kwenye mapenzi na hapo ndo nitakapoanzia.
Sorry mwangu. Nimechoka leo. Naomba tu nisamehe.
Lazima ukubali nikuambie ukweli, na nitakuambia ukweli utake usipotaka.
Stop it bwana.
Leo nakusemea ukweli, mke wangu na nyima unyumba ujue.
Ha? Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Tena sijalala Bill. Maana profesa ananiambia nifike hapa kabla sijafika ofisini nipite kwanza hapa.
Oh, Thomas.
Na, Asante profesa.
karibu sana. Yeah. Bill. Akamwite Frank na sijui ana kafikia wapi. Hali si nzuri Thomas. Inabidi tuongee mapema kabla hatujaathirika.
Umesema itakuwa saa ngapi? Muda huo sasa mimi naanzia kwenye maombi, itakuwa kwenye maombi kesho jamani, mimi mtanisamehe. Mama Pendo, ngoja nitakupigia baadaye kidogo.
Mama Luka.
Hai, mwenzetu vipi? Mbona furaha hivyo leo?
Mama Luka jamani, nimekumisi tu.
Sio kweli. Sio kweli kabisa Judith. Nakujua wewe.
Mama jamani, kwamba ni huniamini kabisa.
Wewe wangu Judy nakujua.
Bwana, karibu.
Profesa, unatutisha. Hichi kikao inaonekana ni kizito sana.
Ni kizito kweli. Ni lazima tuongee kabla mambo hayajabadilika.
Okay, tunakusikiliza Profesa.
Nimepata habari za elimu ya Maria. Imenishtua sana.
Najua mtashangaa sana. Lakini mimi niliona ni vizuri nikamwambia baba kwa sababu huko mbele ingeweza kuleta madhara makubwa.
Zai, hali ni mbaya. Unajua Ana amenitisha sana jana. Ananiambia eti Prof ana picha zetu, yani mimi na Peter.
Wewe unasemaje?
Nakwambia sasa hivi nataka niende nikaongee na Peter. Siwezi hata kuongea naye kwenye simu. Yaani naogopa.
Glory, imekuwaje lakini sasa na wewe jamani, eh?
Sijui, yani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Ana picha gani? Ana picha gani?
Glory, hebu tulia kwanza, sawa? Tulia na wala usikurupuke.
Nitatuliaje mimi? Nitatuliaje? Siwezi kutulia. Yaani hali ni mbaya kabisa, Zai, unielewi?
Kiukweli yani kweli hali mbaya. Yani mpaka picha. Picha Glory. Alafu cha kujiuliza sasa ni picha gani?
Yaani mama, asante kwa kila kitu. Yaani matokeo ndo naanza kuyaona sasa.
Mwanangu, hebu nikae vizuri unipe habari njema.
Tena ukae vizuri haswa.
Niambie.
Yaani mama, si uliniambia niigize? Sasa nimeanza kuigiza. Yaani nikimeza tu kuigiza namwambia kaka Luka, basi. Yaani natamani ungekuwepo. Luka ni amechanganyikiwa mama. Nikikwambia amechanganyikiwa, naomba unielewe. Mungu wangu. Mama usicheke. Yaani usicheke kabisa. Yaani Luka ni amechanganyikiwa. Yaani kazi anayo.
Safi sana Judith. Safi mwanangu, safi kabisa.
Yaani mama, asante sana. Yaani ni umenisaidia sana.
Nilikwambia Judy, nilikwambia.
Yaani mama Luka mpaka sasa hivi umeweza bila vita. Jamani, hapana.
Zai, wacha mimi niende asubuhi, nimwahi kabla hajaenda garage.
Yaani ufundi gereji mbona anataka kutuletea eka eka sisi jamani?
Yaani nikiwaza hata ni picha zipi, ni wapi, sipati majibu. Unajua nimekosa usingizi, sijalala usiku kucha.
Sasa usingizi unautoa wapi Glory kwa mfano? Yaani kama huko unakokwenda uende ukakae naye chini vizuri, muongee vizuri, umfahamishe, mfahamiane jinsi gani mtajificha kutokana na hayo mahusiano yenu.
Na ndio hicho nataka kwenda kuongea naye. Yaani kama ni aibu kwa watoto nimeshaipata jamani. Alafu hebu nikionyesha ushahidi, mimi nitasema nini mimi? Nitajibu nini mimi jamani?
Ujibu nini ndugu yangu zaidi ya aibu tu? Cha msingi hapo wewe nenda uwahi, mkaongee, muelewane basi.
Yaani asante sana Zai, wewe ni wangu kabisa. Niombee tu jamani, hali sio kabisa, hali sio. Nimechanganyikiwa mimi.
Mama, yaani hata kwa Femi sidhani kama kuko sawa. Yaani toka mimi na Luka tufanye maamuzi ya kuwa wapenzi rasmi, yaani ni anaonekana hayuko sawa, ni anajifungia tu ndani, yaani sio kama mwanzo alivyokuwa anataka tuwe pamoja.
Umeona sasa? Nilisema mimi. Nilisema Femi anaongea tu, lakini mambo yakianza hapa atachanganyikiwa yule.
Sasa kama alikuwa maanishi, kwa nini ametumia nguvu kubwa sana kutuunganisha mimi na Luka?
Mwanangu, nikwambie kitu. Wewe kwa sasa acha kila kitu kiwe kama kilivyo. Acha kabisa kila kitu kiwe kama kilivyo. Ila tu sisi akili zetu ziseme kwamba alitaka na wala sio mtego. Kwa sababu sasa tutaonekana sisi wajinga. Yaani Femi anatupeleka mbele, anaturudisha nyuma, anatupeleka, anaturudisha.
Na mimi mama, linapokuja swala la Luka, sitaki masiara kabisa.
Femi yule anachokifanya mwanangu anakijua. Anakijua vizuri kabisa.
Najua mnamshangaa Bill kwa kuniambia ukweli, lakini ametumia hekima kubwa sana kuliko nyie ambao wote mnamzidi umri. Amewaza mbali sana.
Baba, sio kwamba sisi tulikuwa tunataka kukaa kimya, ila tulikuwa tunahitaji muda kidogo tuweze kuridhika kwenye mawazo yetu. Tujiridhishe tu, yani muda kidogo tu, kisha tungekwambia.
Huo muda mnaosubiri ndio mambo huwa yanaharibika hapo.
Mimi nadhani Bili hajafanya makosa kwenye hili. Kwanza pongeze Bili, asante kwa kutuwakilisha kwa Prof hapa. Lakini mimi nadhani tuendelee pale ambapo tuliishia ili tujue nini cha kufanya kwa sasa.
Kabla ya kuendelea, mimi jana usiku nimefikiria sana na nikawaza matukio yote ya Maria Nimegundua huenda kuna kitu Maria anakitafuta kwenye hii familia au taasisi.
Na ndio maana nimewaita hapa mapema sana. Nimeligundua hilo mimi pia. Thomas, wewe ni mtu wa kwanza wa kutusaidia tukamjua vizuri huyu Maria ni nani na wapi wewe umemtoa. Tunataka kujiridhisha.
Shikamoo Sai.
Unajua, mpaka sasa bado nipo kwenye mshangao, sielewi, kwa sababu mazingira niliyomkuta nayo yule binti na hichi kinachoendelea sasa hivi hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu Maria mimi nimemkuta kanisani anaimba kwaya.
Yaani hapo ndo sehemu yake alipojificha. Kanisa, ulokole, kwaya.
Hata familia yake naijua, Prof. Kwa nikivuta picha kichwani huku sioni kama kuna kisasi au yeye kutumwa kwetu. Ni vitu viwili tofauti.
Come on Thomas, wewe una uhakika gani na hicho unachokiongea? Watu wanajua kuigiza maisha wewe.
Thomas, kitu kipo hapa, kinachotakiwa ni uchunguzi tu wa haraka.
Uchunguzi wa haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana kabla hata giza lijaingia machoni kwetu.
Bro, shida nini?
Pita, kuna kitu hakipo sawa. Kuna mtu ananifuatilia. Tuko hatarini sana.
Glory, hebu niambie kwani kimetokea nini? Mbona kama unanipa wasiwasi sana?
Inasemekana Prof ana picha zetu tukiwa wawili.
Yaani mama, kwa sasa nina amani sana. Na ninamuona Luka kabisa anavyonifuatilia, ila anazuga tu. Na mimi namwangalia tu, namcheka.
Hivyo hivyo mwanangu. Yaani wewe hivyo hivyo. Hivi unajua umelipambania ile penzi kwa muda mrefu Judith, umejitoa sana mwanangu.
sana mama.
Sasa kama Mungu alikuwa amekuandikia, basi muda wako ndio sasa. Lakini pia kama Lucas hakuandikiwa kuwa wako, basi mwanangu atabaki kuwa mahali anakotakiwa kuwa.
Yaani mama usiseme hivyo, yaani usiseme hivyo unanichanganya. Yaani mama, Luka hataki kwenda sehemu nyingine yoyote. Luka ni wa kwangu mimi.
Umeshaogopa?
Yaani naogopa sana.
Judith, usimchekeshe.
Hili penzi nimelipambania sana mama. Yaani sitaki hata kukumbuka.
Glory, hebu acha utani. Picha gani ambazo unaongelea? Na sawa basi, hata kama ni kweli hizo picha amezipata wapi? Sielewi.
Unajua Pita, mimi nimechanganyikiwa. Sijui kama ni kweli au watoto wangu wananitisha. Unacheka nini wewe? Unacheka nini wakati sisi tuko hatarini?
Ah, Glory.
Yaani kama umeambiwa na watoto wako basi ujue wanakutisha, sio kweli. Kwanza nani atupigie picha? Na nguvu hiyo anaitoa wapi? Alafu kingine Glory, sisi wanatuona wapi? Hebu acha uoga basi wewe.
Hayo pete kulikoni? Sasa unaficha nini? Unaficha wakati nishaiona. Usifiche chochote. Usiniambie kuwa Bill kakuvaisha mpaka pete ya uchumba, si ndio? Hivi kumbe kweli wewe umekuja kuharibu nyumba yangu, si ndio? Yaani wewe mtoto mshenzi sana. Yaani unajiamini nini wewe kuingia nyumba za watu hivyo? Eh? Yaani umekuja kuifanya nyumba yangu chini juu juu chini. Eva. Yaani
Unajua Peter, usichukulie utani. Tuko sehemu mbaya kabisa. Sitaki chochote kibaya kitokee.
Acha uoga Glory. Unajua watoto wako wanakutisha tu kwa sababu hawapendi mahusiano yetu. Huo ndio ukweli.
Yaani wewe unachukua vitu kirahisi. Unajua mume wangu humjui. Inawezekana hata hizi picha nazo.
Unataka kujipa pressure bure tu mpenzi wangu. Wa kutupiga picha hayupo. Sasa wewe unatishwa na wewe unakubali kirahisi. Why?
Hapana bwana, hapana. Yaani mimi kuja hapa leo mwisho. Nabadilisha namba ya simu, tunaanza upya. Mawasiliano yabadilike na hata sehemu ya kukutana. Kabisa kabisa.
Glory, umezidi uoga sana. Yaani sasa hivi imefika sehemu unanitisha hata mimi mwenyewe. Sikiliza. Mimi ninachoamini kwa sababu tunapendana basi hata lolote likitokea sisi tupo tayari.
Kivipi, unamaanisha nini?
Glory, kwa hiyo mahusiano yetu hayana future yoyote, si ndio? Au hayana mwendelezo wa aina yoyote, si ndio?
Ukiwa umemaanisha nini Peter?
Glory, nikiwa na maana kwamba wewe ni wangu kwa namna yoyote ile, na hata kama litatokea chochote au litatokea lolote lile, mimi niko tayari kwa ajili yako. Hii yote inamaanisha kwamba nimejitoa kwa ajili yako.
Kumbe umekuja kudeka kwa mamako. Sasa wageni.
Nilitoroka mara moja kuja kumuona mama.
Sasa singeaga tu Judy, yani ungeniambia kama unatoka. Eti mama niko kuna ubaya mimi Judy karani yake.
Wanangu mimi mnisamehe tu. Hamwezi kutoka huko nyumba moja mje kugombana hapa kwangu.
Sio kwamba tunagombana mama, lakini huyu ni msichana, yani popote anakwenda ni lazima age. Na hiyo ndio inakuwa imekaa sana kwa mtoto wa kike kuliko tu kutoka kama kuku yani. Yani ueleweki na kwa yani sio. Mimi niko pale ni mtoto tu bila hata kuniaga yani. Nilikuwa sio yani tu. Ah, mama mimi najisahau yani. Shikamoo.
Marhaba mwanangu, hujambo?
Za hapa.
Salama, karibu.
Poa. Unacheka mama.
Kwani unasema hivyo Peter?
Kwa sababu nakupenda Glory na nimejitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi siogopi chochote mpenzi wangu.
Yaani kweli wewe ni mwanamume. I'm so proud of you.
Sasa unataka niseme nini kipenzi? Unajua Glory, kiukweli mimi nimejitoa kwa ajili yako na nimejitoa kwa ajili ya kukulinda. Na hata kama itatokea lolote basi mimi niko tayari kubeba msalaba wako.
Unajua nilikuja na moto sana lakini umenifariji.
Sio kukufariji. Mimi kila ninachokisema kipenzi namaanisha. Unajua mimi siko tayari kuona unaharibikiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wewe Weka mipango yako sawa na kila kitu sawa, na hiyo sehemu unataka tu tunakutana kama unaogopa. Ila kiukweli mimi ninachoamini tuko salama kabisa.
Yaani, asante kwa maneno yako mazuri kabisa. Yaani nakupenda wewe.
Nakupenda zaidi Glory. And acha basi nikutoe stress kidogo kwa sababu dokta wako si niko hapa. Oh yeah.
Naiona pendo letu, maisha yetu, oh, mimi na wewe, siku zangu za usoni ni njema, upendo.
Mimi siko sawa kiafya, lakini nitafanya kitu, ila sio kwa ubora wangu. Nawategemea nyinyi, mkiongozwa na Thomas, mtajua kila kitu. Maria tayari ni kirusi, lazima tukifanyia kazi,
Sawa baba, umeeleweka.
na akigundulika Maria ni kirusi, msijiulize mara mbili. Thomas yuko hapa, anajua cha kufanya.
Jamani, Profesa habari ishamfikia. Sasa kinachofuata hapa, msilete undugu, msilete mapenzi wala ubaba ulezi. Lazima tutajikuta sisi wenyewe tumeangamia, tunajiona hivi.
Mbona unaniangalia hivyo?
Yeah, kwa sababu nakupenda sana Glory. Na unajua wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani kiukweli wewe ndio unanifanya mimi nifurahie haya maisha kuliko hata ambavyo wewe unadhani.
Acha niende bwana. Hivi umeshafungua ile account kama nilivyokuambia?
Yeah, tayari. Na wameniambia nisubiri tu, kama sio leo basi kesho itakuwa tayari.
Okay, good. Good, maanake unajua hela lazima zikae kwenye account kwanza eh?
Oh, sawa sawa.
Yeah.
Hakuna neno.
Okay, acha niende. Yaani hata hutaki kunisindikiza?
Ah, shikamaa. Wewe unajua ulichokifanya. Yaani hapo wenyewe ukitoka tu inabidi mimi nitie kasi kwanza niuchape kama lisali moja fulani.
Acha ujinga wewe.
Eh? Baby, nini?
Nasikia kizunguzungu ghafla.
Ah, damn, come on. Baby. Oh, damn. Baby. Baby. Glory. Ah, damn. Ah, no, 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 stop this. Baby. Baby. Ah, Glory. Hebu acha masiara basi. Yaani Glory, ongea na mimi. Ongea na mimi basi japo mara Glory. Ah, damn.